Yoyote atakayetaka kunifuata sharti ajikane mwenyewe, ajikane na nafsi yake, kisha ubebe msalaba wake na kisha anifuate. Jana tumekuwa na mtu mmoja alikuwa ni mganga, ameamua kusalimisha vyote alivyo navyo. Si kwamba uganga ulikuwa haumpi faida, ila faida aliyokuwa nayo haikumfaa yeye kuwa na mara mia mbinguni na mara mia duniani. Lakini saa hii nimekuja kukupa huo uhakika ya kwamba utakapokuwa na huyo ambaye anatoaga mara mia duniani na mara mia kwenye uzima milele, utakuwa mikono salama. Siku zetu sio siku tena za mwisho, bali tunaishi kwenye ukingo wa siku za mwisho. Yafaa nini ukajifariji katika bonde la dhambi nyingi? Yafaa nini ukajifariji katika mambo mengi yasiyofaa, lakini ukamkosa huyo Kristo? Natamani wewe na huyo Kristo katikati ya maisha yako. Siku ya leo sijaja kutupa moto, bali nimekuja kutupa pendo la Kristo litakalokuvuta kwake, na litakapokuvuta kwake, kwa moyo wa mtu ataamini na kwa kinywa ukiri na kuupata wokovu. Kwa moyo wa mtu uamini hata kuipata haki, na kwa kinywa unakiri ili kuupata wokovu. Kama uko mahali hapa unasema ninamhitaji huyu Yesu, nyosha mikono yako juu sahihi, tutapata kukuomba na wewe. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako, fumba macho yako, wala usimwonee jirani yako aibu. Fumba macho yako, fumba macho yako. Shada barateli agaba, wala usijionee aibu mtu wa Mungu, wala usijionee aibu. Anasema atakayenionea aibu mbele za watu, nami sita kumwonea haya mbele ya Baba yangu. Shada baratelia.